Tamaduni zipo kwa maana kwamba kwenye eneo zima la kacha inakuwepo, lakini nyakati zinabadilika na vitu pia vinabadilika kwa sababu tunaenda kisasa zaidi. Kila kitu inatakiwa kiwe katika misingi tunasema ili ya kiweledi zaidi, ku keep it more professional, kwa maana kwamba tunaishi kwenye misingi ya professionalism, kwa sababu kama unakumbuka misimu ile ya nyuma ilikuwa inaweza likatolewa hata kama kuna kwenye kalenda ile ya TFF ya bodi ya ligi, kama kuna games ulikuwa na Simba na Yanga kwenye moja ya fixture wanaweza wasicheze, wanapewa time ya kutosha wajiandae, na ndilo eneo ambalo walikuwa wanapata pia muda wao kutoka hata nje ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna ambao utasikia yupo Morogoro, aidha Bagamoyo, au watu wameenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuweka kambi, na hii pia itokana na ule utamaduni wa uhasimu wa hivi vilabu, kwa maana kwamba kama wote tutakuwa tupo mjini, inawezekana ule mwingiliano, kuvujishiana siri au watu kuingia kwenye kambi ya mwenzake inakuwa easy kutokana na mazingira ya hapa mjini namna ambavyo yalivyo. Lakini tunajua hata tukiwa hapa mjini story ni nyingi, naweza kutaba pia mipishano ikawa ni mingi. Kwa hiyo kuna ile nafasi ambayo ilikuwepo ya watu kuwa wanatoka nje ya Dar es Salaam kwenda kukaa mbali zaidi, kutuliza akili eneo ambalo linakuwa halina usumbufu mwingi sana, ingia toka na of course vitu kama hivyo.
Lineup zisivuje. Unaweza kaambia bwana Kaseke yupo, watu wakampelekea mzigo si.
Yes.
Mechi inayofuata ndo unavyoondoa mpira unageuza huku.
Sasa teknolojia sasa hivi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo na saizi labda ukiachana na teknolojia, kuna baadhi ya vitu ambavyo pia inawezekana huu utamaduni saizi haufuatwi, kwa sababu hata shirikisho ukitoa ule uspecial ambao bado Simba na Yanga wamepewa, mfano kama siku tumeshuhudia siku ambazo wao wamekuwa wakicheza, unakuta game inayopigwa ni ya kwao tu kwa sababu ya ukubwa na tension tunaijua, lakini ule uspecial wa wao kuwapa labda siku zinazopata 8 au 10 kabisa kujiandaa, kile kitu saizi unaona kimefutika. Na ndio maana unakuta kwamba hata labda kwenye game ya kwanza imetoka kupigwa fixture hii, yani fixture ikafuatwa vile vile, kulikuwa hakuna kuahirisha, kulikuwa hakuna labda kitu chochote kwamba kupewa time ya wao kutoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unajua kukuta mazingira ya sasa kwenye ile eneo sasa kuanza kuendana na huo weledi, kuwa katika misingi ya professionalism, kwamba ratiba kama ilivyopangwa wote tunaifuata, hakuna ule special labda wewe kupewa muda mwingi, labda muda mwingi wa kujiandaa kwa sababu tu ni derby, kwa sababu game zote ni game za ligi kuu. Hadhi yake tunasema ya kiligi ipo sawa, lakini kuna status ya ukubwa wa timu na tamaduni, ndicho kitu ambacho kinabadilisha na mchezo huu kuwa mkubwa. Na ndiyo maana hata mwaka jana kocha wa sasa wa Ruvu Shooting ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa Yanga na mchezaji na kocha Charles Boniface Mkwasa, wakati imeandaliwa press conference kwenda kwenye ule mchezo, games nyingine zilikuwa hazijaandaliwa mkutano na waandishi wa habari.
Oh yeah.
Na Charles Boniface Mkwasa wakati anazungumza alisema kwamba huu ni mchezo kama mchezo mwingine, na alikuwa hajui kwa nini uliandaliwa kile kitu kwenye eneo ambalo alikuwa anajaribu pia alikuwa akizungumza kwamba why Simba na Yanga ndio imeandaliwa press. Kwa nini Yanga hao wanavyocheza na Majimaji, wanavyocheza labda na Njombe Mji, kwa nini kulikuwa hakuna press?
Oh yeah.
Sijui kama unanielewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata ile notion mindset sasa za watu zikawa zinaanza kubadilika kwamba kwa nini tusiwe tuna treat kila kitu at the same level, ingawa status ya Simba na Yanga itabaki pale pale, lakini kuna baadhi ya vitu inatakiwa itolewe haki sawa, na ndicho ambacho tunakiona kwamba kwa sasa ile favor ya bwana mechi inayofuata Simba na Yanga bwana, alba fixture yao ya hapa katikati hawa watu wasicheze, na ndilo eneo ambalo walikuwa wanapata upenyo wa wao kutoka.
Oh yeah.
Sasa kwa sasa hicho kitu kimekuwa hakuna na ni kama wameanza kuishi humo. Na hata ukitazama hapa katikati, mfano kama Simba na Yanga tunawazungumza, weekend iliyopita wametoa ukipiga kwenye michezo ya kombe la FA hatua ya nusu finali, na kwa bahati nzuri kuonyesha kwamba vitu vimechange, hawa watu wote walikuwa away, hawakuwa Dar es Salaam, wametoka mikoani wanarejea Dar es Salaam wanakipiga.
La Azam Sports Federation Cup, yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana labda kwa miaka ya nyuma kutokana na mazoea ungeshangaa watu wangepewa labda hata 2 weeks za kujiandaa au siku 10.
Oh yeah.
Ndio hapo of course wana wiki, lakini tumeona kwamba ile kalenda
Japo ana wiki pini hapo.
Yeah.
yani imefuatwa, na ndio maana unakuta kwamba Yanga kacheza Ijumaa, Simba kacheza Jumamosi, lakini kesho Jumamosi wanacheza.
Yeah. Wanacheza tena.
Kuna ka special fund tulikazungumza Kasimba juzi juzi hapa baada ushiriki wake wa kimataifa baada ya mechi yake na Coast kuahirishwa.
Oh yeah.
Hatukupewa sababu, lakini katika mazingira ya kawaida tunaamini kwamba Simba alipewa muda wa kupumzika, ingawa watu walipiga kelele, lakini naweza nikasema kwamba hicho ambacho nakitaja kwamba hatuoni watu wakitoka, watu wakienda wapi, kwa sababu mazingira yamebadilika.
Wakujiandaa, yeah.
Hata leo hii tunavyozungumza, Simba wana eneo lao wanaloliamini kwamba huu tunaishi sisi Bunju pale uwanja wao mazoezi na kempi yao ilipo.
Oh yeah.
Saizi Yanga wanaishi Avic Town, si ndio? Maana yake kule hata Avic Town pale mzee wangu unavyoingia Hauingii bwana, wewe unaenda nani?
Kama uko Zanzibar vile.
Unaenda kufanya nini? Kuna ulinzi wa kutosha pale.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba saizi hata wao mazingira walioyatengeneza unaona kabisa kwamba yapo vizuri. Kuna moja ya mchezo nafikiri ulikuwa ni wa msimu uliopita kama sio msimu huu, mchezo wa kwanza. Kuna moja ya hoteli ambayo Yanga walikaa hapa. Unakumbuka Hassan Bumbuli alizungumza. Kwanza picha lilianza. Ile tabia ya kwenda mazoezini, waandishi wa habari walipigwa block kama mnakumbuka.
Ndio.
Wakaambiwa mazoezini mtakuja siku fulani, ndio siku ambayo kocha walikuwa hapa hapa mjini. Na ikazungumzwa kwamba bwana, hata kwenye kamera, kwenye hoteli ambayo tutakuwepo, tutafunga CCTV kamera kuhakikisha kwamba tunaangalia kila movement na kila kitu.
Tubaini
Kwa hiyo ule uspecial, ile hofu, licha ya hili jambo kwamba kuonekana kwamba ule special umepungua kupewa muda, lakini bado namna ambavyo wanaenda kwenye hizi game, security yao, kutazama mienendo yote kuanzia kwa wachezaji mpaka baadhi ya watu wanaingia kwenye timu, wanahakikisha kwamba inakuwa ipo salama. Kwa hiyo ule utani wa Simba na Yanga, ile tension, ule ukubwa bado naamini iko pale pale, isipokuwa tu tumetolewa kwenye yale mambo ya huyu kwenda Zanzibar, huyu kwenda Bagamoyo, kila mtu kaukimbia mji.
kabisa. Ni tathmini hiyo tukiwa tunaendelea kuzihesabu siku kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo Abisai Steven Jr com 1 siku hiyo, Ibrahim Kasuga com 2 pia siku hiyo. Tutarusha live mchezo huu moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo ambao ni wa heshima kubwa sana, na Yanga wakisisitiza kwamba mchezo huu wenyewe wanachukulia bado hapo kwenye mbio za uchampioni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Itakuwaje? Endelea kuitazama Kipenga Live kupitia YouTube channel yetu, lakini pia endelea kuisikiliza kupitia 89.1 kwa Dar es Salaam, lakini pia kama upo Mwanza 92.1 kwa kina Oscar Nixon Nkembo, na kama uko Iringa kwa mama yake Ibrahim Kasuga ni 90.9 FM. Isakalilo ama Mlandege kule Zizi pia.
Zizi.
Dewji kupitia Instagram account page yake, Instagram page account yake, ameposti kwa takribani ilikuwa ni masaa saa 5 zilizopita.
Okay.
Ameposti akiandika nimejiunga na hashtag na mthamini challenge kwa kusaidia wasichana Tanzania kutokana na changamoto mbalimbali, wasichana hushindwa kupata pedi na hivyo kukosa masomo siku 3 hadi 7 kwa mwezi. Amejitolea, namnukuu, ninajitolea kusaidia wasichana 50 kwa mwaka na kualika Watanzania wenzangu wajiunge na mchakato huu. Huyu ni Mohamed Dewji. Leo watoto 50 mwaka mzima.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu ya Simba Mohamed Dewji ameunga mkono
Wa bodi ya wakurugenzi. Dewji mwanachama wa Simba inakuwaje? Hebu muunge mkono mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu yenu.
Yanga. Usi mtani wenu wamuunge mkono pia mtani wao.
Na ukiangalia wakina engineer na wakina Dr. Mshindo Msolla wapambane tuone namna gani ambavyo
Naam. Asad Bumbuli mzee wa uweledi. Mambo ya uweledi sasa anapimwa kwenye mambo ya give back to the
yeah, kabisa.
Kwa lazima uweke
community.
Sure, kabisa.
weledi.
Sasa si ndo anasisitiza.
Mzee wa viwango.
Mimi ananifurahishaga sana, anajiamini mwenyewe. Lakini sasa naye matusi nje nje. Ndio tatizo lake.